Parokia ya Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko ni moja kati ya parokia za Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambayo ilizaliwa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2003 ikiwa ni tunda kutoka parokia ya Damu Takatifu ya Yesu Tegeta, ambapo kabla ya tarehe hiyo ilijulikana kama Kigango cha Boko. Kigango kilipandishwa hadhi na kuzinduliwa rasmi kama parokia mnamo tarehe 15 mwezi wa 8 na Baba Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo aliyekuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa wakati huo. Parokia ya Boko imeendelea kuhudumiwa na mapadre wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu mpaka hivi sasa ambapo ina umri wa miaka 20 tangu kuanzishwa kwake. Parokia ya Boko ilianzishwa ikiwa na takriban waumini 600 tu. Maparoko waliongoza parokia hii. Maparoko na maparoko wasaidizi waliongoza parokia kwa nyakati tofauti hadi kufikia leo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2023 ni kama ifuatavyo. Kuanzia mwaka 2003 mpaka 2008 paroko alikuwa ni Padri Emmanuel Gizi ambaye kwa sasa ni marehemu. Tumuombe Mungu aendelee kumpumzisha mahali pema peponi. Kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2012 paroko alikuwa ni Padri Adolf Majeta. Mwaka 2012 mpaka 2017 paroko alikuwa Padri Dismas Mfungomali. Na mwaka 2017 mpaka sasa paroko ni Padri Emmanuel Joseph Makusaro. Wakati parokia inaanzishwa, paroko alikuwa ni Padri Ernest Gizi na wasaidizi wake walikuwa ni Padri Angelo Kaizirege na Padri Dennis Mlimila. Maparoko wasaidizi kwa kipindi chote hicho mpaka leo ni kama wafuatavyo: Padre Angelo Kaizirege, Padre Dennis Mlimila, Padre Evariste Lefio, Padre Dominic Mwaluko, Padre Nicolaus Ngowi, Padre Sostenes Ndendia, Padre Magnus Tegete, Padre Thomas Temba Kilewona, Padre Richard Leon Orota ambaye pia ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Padre Benjamin Mwinuka na Padre Severini Hiera. Lakini pia parokia yetu inaye Bruda Francis Maganga. Maparoko wote pamoja na wasaidizi wao kwa nyakati tofauti wanashirikiana vyema na halmashauri ya walei katika kuifanya parokia ya Boko kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi, yaani katika kutakatifuza malimwengu. Mipaka ya parokia ya Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko. Parokia Mwenye Heri Bakanja Boko imepakana na parokia zifuatazo: Parokia ya Mtakatifu Benedikto wa Abate Wazo Hili kwa upande wa kusini, parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili Tegeta Masaiti, parokia ya Mtakatifu Yohane Paul wa Pili Ununio kwa upande wa kaskazini, parokia ya Mtakatifu Rafaeli Malaika Mkuu Mbweni Malindi ambayo ni zao la pili la parokia ya Boko, parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Mbweni kijiji cha Furaha ambayo pia ni zao la tatu la parokia ya Boko, parokia teule ya Mtakatifu Anthony wa Padua Mbweni Teta pia ni zao la Boko, parokia teule ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Mbweni JKT ambalo pia ni zao la Boko, parokia ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli Bunju kwa upande wa magharibi ambayo ndiyo zao la kwanza la parokia ya Boko. Baadhi ya parokia nyingine majirani ni pamoja na parokia Maria de Matias Mivumoni, Mtakatifu Andrea Bahari Beach, Damu Takatifu ya Yesu Tegeta, Bikira Maria Mbopo, Toma Mtume Muungano, Bikira Maria Malkia wa Amani Madale na Mtakatifu Francisco wa Azizi Nyakasangwe. Aidha, parokia ipo katika dekania ya Mtakatifu Gaspari de Buffalo ambayo dekano wake ni Padre Dominic Somola ambaye pia ni paroko wa parokia Bikira Maria wa Mlima Karmeli Bunju. Kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita, parokia ilikuwa na vigango vinne, lakini kutokana na kukua kwa parokia, vigango viwili vilitangazwa kuwa parokia teule mwaka huu wa 2023. Vigango hivyo ni kigango cha Mtakatifu Anthony wa Padua Mbweni Teta na kigango cha Mtakatifu Yohane Mbatizaji Mbweni JKT. Idadi ya vigango, kanda na jumuiya za parokia ya Boko.
Parokia Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko ina vigango viwili, kanda 14, ambapo kanda 8 ni za parokiani na kanda 6 ni za vigangoni. Parokia ina jumuiya ndogo ndogo za Kikristu zipatazo 52, ambapo kati ya hizo jumuiya 34 ni za parokiani na jumuiya 18 ni za vigangoni. Vigango vya parokia ya Boko hadi leo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2023 ni kama ifuatavyo. Kigango cha Bikira Maria Mama wa Damu Azizi kilichopo Basihaya eneo la Chasimba ambacho kina jumuiya 9, na kigango cha Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni kilichopo Boko Magereza ambacho pia kina jumuiya 9. Kanda zilizopo ndani ya parokia ya Boko ni kama ifuatavyo. Kuna kanda ya Mtakatifu Filomena, kanda ya Mtakatifu Yuda Tadei, kanda ya Mtakatifu Joseph Mfanyakazi, kanda ya Mtakatifu Francis wa Asizi, kanda ya Bikira Maria Afya ya Wagonjwa, kanda ya Mtakatifu Petro, kanda ya Roho Mtakatifu na kanda ya Mtakatifu Stefano. Vyama vya kitume. Idadi ya vyama vya kitume vilivyopo hai katika parokia yetu ni 11. Navyo ni kama ifuatavyo: Wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA, Utume wa Wanaume wa Katoliki UWAKA, Vijana wa Katoliki VIWAWA, Shirika la Kipapa la Utoto Mtakatifu, Shirika la Mtakatifu Agustino la Wazee na Wastaafu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Karismatiki Katoliki, Shirika la Kwaya Katoliki Tanzania UKWAKATA, Watumikizi wa Altare, Utume wa Damu ya Yesu, pamoja na Chama cha Miito ya Utume wa Fatima. Taratibu za misa. Awali Boko parokiani kila siku ya Jumapili kulikuwa na ibada tatu, lakini baada ya kuona kuwa kuna waumini wahamiaji kutoka sehemu mbalimbali, Baba Paroko Emmanuel Makusaro aliona umuhimu wa kuwepo ibada ya misa ya Kiingereza na kufanya idadi ya misa za Jumapili kuwa 4 badala ya 3. Hivyo basi utaratibu wa misa kila Jumapili ni kama ifuatavyo. Kwa parokiani, misa ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi na kumalizika saa 2. Misa ya pili inaanza saa 2 na dakika 5 na kumalizika saa 4, na misa ya tatu inaanza saa 4 na dakika 5 na kumalizika saa 6, na misa ya 4 inaanza saa 10 jioni ambayo ni ya Kiingereza. Parokia teule na vigangoni. Parokia teule ya Mtakatifu Anthony wa Padua wana misa 3 na parokia teule ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji wana misa 2. Wakati kigango cha Bikira Maria Mama wa Damu Azizi na kigango cha Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni wana misa moja moja. Changamoto kubwa ni upatikanaji wa mababa wa kuendesha ibada hizi, kwani kila Jumapili tunalazimika kuomba mababa wa ziada kwa ajili ya kusaidia kuendesha ibada kwenye vigango vyetu, na huwa tunalipa fedha kidogo kwa ajili ya usafiri, yaani mafuta ya gari. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, kama nilivyosema hapo awali, parokia yetu ilianza na waumini takriban 600 na kadiri miaka inavyosogea idadi ya waumini pia inaongezeka. Kwa hivi sasa tunakadiria kuwa na idadi ya waumini wasiopungua 3500. Parokia ya Boko ni parokia inayoendelea kukua kimwili na kiroho katika nyanja mbalimbali, kwani mbali na kuzalisha parokia na parokia teule, Boko pia ni kituo cha hija kwa vijana wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na tuna kituo cha kuabudu Ekaristi Takatifu masaa 24. Pia tunazo groto mbili, groto ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili na groto ya Mtakatifu Yosefu, kwa ajili ya waumini kupata sehemu tulivu ya kusali na kumuomba Mungu. Kwa kupitia pia vyama vya kitume, waumini wa parokia ya Boko kushiriki shughuli mbalimbali za kijimbo. Pia kiparokia tunashiriki semina mbalimbali ndani ya parokia kwa kuwatumia wainjilishaji kutoka jimboni. Mhashamu Baba Askofu, kwa kifupi, hiyo ndiyo historia fupi ya parokia ya Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko tangu ilipozinduliwa mwaka 2003 hadi sasa mwaka 2023. Asanteni kwa kunisikiliza na tumsifu Yesu Kristo.
Uhai Boko, umoja na mapendo,